Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa saba. Big shout out kwa kila mtu ambaye amefikia, big shout out kwa Mungu kwa kutufikisha hapa. Mimi ni Dance Update wako kila siku, karibu ni ku update kuhusiana na stories mob. I guess nishai kukwambia kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya Shamsa Ford pamoja na Chidi Mapenzi, ambapo Shamsa Ford mwenyewe aliwahi kuiconfirm baada ya kupigwa interview na kufungukia kwamba ni kweli wameachana. Hapa katikati kumekuwa kuna stories kibao za ndoa au makapo ya mastaa kuvunjika and hatufahamu kuhusiana na sababu zake. So point ya msingi ni kwamba kwa sababu tunafahamu Shamsa Ford ameachika, which means sasa hivi atakuwa yuko single, si ndio? Ehe. Sasa kupitia kurasa yake ya Instagram ni kama vile ametusanua kwamba kuna mtu anamnyemelea na kuna uwezekano na yeye kashaanza kufanya maamuzi ya kukubali au kukataa. Unajua imekujaje? Imekuja baada ya Shamsa Ford kuposti picha yake na kusindikizia na caption ambayo inasomeka, "Should I say yes or no, au bado mapema sana?" So watu wakawa kwenye comment wanamiminika na kudai kwamba kuna uwezekano Shamsa Ford sasa hivi yupo kwenye dating night, unajua zile anatolewa out na nini na nini, so kuna mshikaji tayari ka propose na kuna uwezekano pia Shamsa akakubali au akakataa. So anawauliza watu kwamba akubali au akatae au bado mapema sana. So tulijibu swali la Shamsa Ford baada ya kuachana na mpenzi wake hajamalizika hata miezi mitatu, amkubalie huyo mwanaume mwingine au amkatae au mapema sana? Drop your comment na uhakika pia atapita nayo na ataisoma na atapita na ushauri wako. Kisha subscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Pita na sisi kupitia Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV.